Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza kusitishwa kwa usambazaji wa dawa za ukimwi, malaria na kifua kikuu kwa nchi zinazopewa misaada na shirika la maendeleo la Marekani kwa maana ya USAID. Agizo hilo limetolewa Januari 28 mwaka 2025, huku hatua hiyo ikilenga kupitia upya miradi mbalimbali ya misaada, lakini imeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wataalamu wa afya na mashirika ya kibinadamu. Kwa mujibu wa duru za kimataifa, agizo hilo linatarajiwa kuathiri mamilioni ya watu wanaotegemea huduma za matibabu kupitia program kama mpango wa dharura wa rais wa Marekani kupambana na ukimwi. Mpango huu ulianzishwa mwaka 2003, umeokoa zaidi ya maisha ya watu milioni 20 barani Afrika, huku mashirika yanayotoa msaada ikiwamo la Chemist yakidai hatua hiyo itavuruga upatikanaji wa dawa na huduma kwa watu walioko hatarini zaidi. Yes, hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na rais wa Marekani kuweza kusitisha usambazaji wa dawa kwenye mataifa yote masikini, kwa maana usambazaji wa dawa za ukimwi, malaria, lakini pia pamoja na dawa za kifua kikuu. Kwa hiyo tusubirie tuone marais wa Afrika wanakuja na mpango gani kwa ajili ya kukabiliana na hili, lakini pia kwa ajili ya kupambana na hili swala, kwa maana nchi zote masikini basi zinasitishiwa usambazaji wa dawa, na utakumbuka tu kuna mashirika mengi sana ya Kimarekani ambayo yanafadhili uletaji wa dawa za ukimwi, malaria pamoja na za kifua kikuu, na Tanzania imekuwa ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikinufaika pia na nchi za Afrika Mashariki na nchi nyingi sana za Afrika kipewa msaada huu kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo kusitishwa kwake huenda kukaathiri idadi kubwa ya watu ama mamilioni ya watu, lakini pia kukaleta shida pia kwa watu wengi sana. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kwamba maamuzi ya serikali za Afrika zitafanya nini ama zitajikomboa vipi kwenye hili, ama jambo gani ambalo litakuja nalo kama solution ama kama suluhu ya kupambana na hili jambo ama kukabiliana na hili jambo, kwa maana bila kumtegemea Marekani, namna gani ambapo wanakwenda kujiokoa ama wanakwenda kujinusuru kwenye sakata hili ama kwenye jambo hili. Lakini weka maoni yako hapo kwenye hili, Rais wa Marekani Donald Trump kuweza kusitisha usambazaji wa dawa za ukimwi, malaria na kifua kikuu kwa nchi maskini. Drop your comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.